Kutokana na tukio la tarehe 22 lililonipata, kikao cha kanisa kiliamua ni hudumu siku ya tarehe 22 tulivyokuwa kwenye kikao tarehe 7 cha section. Basi nikajiandaa. Tulivyofika tarehe 15 nikaanza maombi ya mfungo kwa ajili ya huduma. Tarehe 15 hadi tarehe 18 niko kwenye maombi ya mfungo, nikamaliza. Siku ya Alhamisi nikapumzika. Tena siku ya Ijumaa, yaani siku ya 5, nikaendeleza maombi. Siku ya Jumamosi tukaja jimboni tukafanya mpango kazi wa jimbo, tukamaliza, nikarudi tena kwenye maombi. Nimekesha kwenye maombi, niko vizuri kiafya, sina tatizo kiafya. Ilipofika Jumapili nikaingia ibadani, sina tatizo kiafya. Muda wa huduma ulivyofika nikasimama, niko vizuri, nikashukuru Mungu, nikaomba, nikaanza huduma. Lakini baada ya dakika kama ngapi, kwa sababu ilikuwa huduma ya kufanya usisimuaji kwa ajili ya kusaidia wapendwa walikuwa ni wadhaifu wa kiafya, nilivyoanza shughuli ya kuhamasisha watu kwa ajili ya utoaji, ghafla hali ilibadilika. Niko kwenye mimbari, hali ilivyobadilika, nikainamisha kichwa kwenye mimbari, fahamu zikapotea. Bwana Yesu atusaidie sana. Lakini kwa muda tu Mungu akapitia wapendwa wengine. Mmoja alikuwa huku, mwalimu yule yuko pale, mwalimu Mbolo, mwalimu Loono alikuwa upande huu. Wote wakasimama kwa pamoja, wakaja kunichukua. Nimetoka madhabahuni, fahamu zimepotea. Nikatoka, wakanipeleka, wakulia wakaanza kulia, wengine wakawa wanatoka, kila mtu amechanganyikiwa, nini kimetokea? Lakini wana wa Mungu, Mungu ni mwema. Bwana Yesu asifiwe sana. Nilitoka, watumishi wakaja wakanifanyia maombi. Ilikuwa tukio tu la dakika kama 10 na ngapi hivi. Tena nikajisikia vizuri. Watu wakaniuliza unajisikiaje? Nasema najisikia vizuri kwa muda huu. Mchungaji akaniuliza, nikamwambia niko vizuri na mpaka dakika hii sioni tatizo. Nikamwambia watu niko vizuri, turudi kwenye ibada. Bwana Yesu asifiwe.
Amena.
Tukarudi kwenye ibada. Baada ya kumaliza ibada, vipimo vikaletwa, wataalamu labda ni pressure, wataalamu wakasema pressure iko vizuri. Jioni yake wakaja kupima wakasema iko vizuri. Kesho yake wakaja kupima wakasema iko vizuri, kwa sababu ilikuwa wanafikiria labda kuna haja ya kupata matibabu. Nikasema no, hii inawezekana ilikuwa tatizo fulani tu au jaribu, lakini tukiruhusu matibabu yaanze, na maana naruhusu ugonjwa moja kwa moja. Bwana Yesu atusaidie sana. Na hilo limenifanya nisimame kwa sababu lilikuwa tukio mbaya. Endapo ningeanguka, inawezekana kama singekufa au ningepooza, lakini bado Mungu ana makusudi na sisi. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo hilo limenipa nafasi ya kuweza kusimama tutoe shukrani zetu. Kwa hiyo niwaombe wana wa Mungu, tuna kila sababu ya kuweza kuombeana, lakini pia kuangalia mpango wa Mungu kwa ajili ya maisha yetu ukoje, na Mungu atubariki. Amen.